Watukufu wa Islam, tumeona hata wale tembo wa Abraha walikataa kwenda kuivunja ile Alkaaba. Ni mahali patakatifu, mahali ni miaka 1400 kitabu wanacho, mtume wanaye, hawajajua tu namna ya kufunga. Sasa hawa tunaowaita waje kwenye Uislamu wetu, waje kufanya nini? Magomvi kama haya. Watasema kwamba bora tukae huko kwenye dini yetu. Tunachotakiwa sisi tusome, musome, na katika kusoma kwenu msiende kuanzisha mizozo. Anayetaka fiqhi yake kufuata, anayetaka kukunuti akunuti, asiyetaka basi. Hakuna haja ya kugombana Waislamu. Hii ndiyo fiqhi mzuri. Mimi nikitembea nikifika mahali, shekhe tuswalishe kama salati subhi, mnawauliza mna kunuti am kunuti? Wakiniambia tu kunuti, mimi na kunuti, mimi si kunuti, nitawaswalisha. Nitaheshimu ile fiqhi yao wanaoifuata wao. Hakuna haja ya kuleta mizozo. Tunachotakiwa sisi tusome, na haya mambo yote ndani ya kitabu chetu yamekusanywa, yapo. Washamsu tajri, na jua nalo linakwenda, limustakari laha, mpaka lifike kituoni pake. Dhalika takdiru lazizi lalim, haya ni makadirio, ni mahesabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye nguvu na mjuzi. Alafu akasema walqamara qaddarnahu manazila hatta ada kaluljuni alqadim, na ule mwezi tumeuwekea vituo maalum katika kwenda kwake, unapokwenda kulizunguka jua mpaka unarudi tena unakuwa kama vile chaparele la mtende lililokuwa kuu, alafu unakuja tena unaandama. La shamsu yambaghi laha an tudrika alqamara, na wala jua haliwezi likaufikia mwezi, wala lailu sabiqu nahari, na wala usiku ukautangulia mchana. Wa kullun fi falakin yasbahuna, kila kimoja kipo katika njia yake kinakwenda. Sasa hapa Qur'ani imeeleza kwa ufasaha, ndio ufika wakati vitu vyote vile vikasimama kwenye mstari mmoja, dunia, mwezi na jua vikakaa mstari mmoja katika ile mizunguko. Itakapotokezea dunia ikawa kati ya mwezi na jua, dunia itazuia mwanga wa jua usifike kwenye mwezi. Hapa inakuwa mwezi umefanya nini? Umepatwa. Na itakapotokezea mwezi ukakaa kati ya dunia na jua, mwezi utazuia pia mwanga wa jua usifike kwenye dunia kama kawaida yake. Itakuwa jua hapa limefanya nini? Limepatwa. Lakini kadiri muda unavyozidi kwenda, kila kimoja kiko kwenye njia yake, kinakwenda, kinazunguka. Ndiyo Mtume pale akasema hata yanjalia, vitakuja kuachana. Fasallu wad'u llaha, swalini na mumuombe Mwenyezi Mungu, hata yanjalia, mpaka kila kimoja kikae katika utaratibu wake, viweze kwenda na vifikishe ule mwanga panapotakiwa kufika. Vitu hivi Qur'ani imevieleza kwa ufasaha uliokuwa mkubwa sana. Watu wa peponi na wa motoni watazungumza na wataonana. Katika Suratul Al-A'raf kuanzia aya 54 inasema watu wa peponi na wa motoni watazungumza na wataonana. Alafu watu wa motoni wataomba maji au kitu chochote kitolewe kutoka peponi kipelekwe motoni. Lakini wataambiwa ya kwamba vitu vyote vilivyokuwepo peponi ni haramu kwa watu wa motoni. Masafa baina ya pepo na moto ni mwendo wa miaka 500 kwa mwendo wa light, wa mwanga. Mwanga unasafiri kilomita 168,000 kwa sekunde. Sasa kwa masafa ya mwendo wa miaka 500 ni masafa marefu sana. Lakini Qur'ani karne ya 7 ilipoteremka ikasema kwamba watu hao katika masafa hayo marefu watazungumza na wataonana.
Wakati huo anasema maneno haya, ilikuwa hakuna simu iliyovumbuliwa, television, radio, satellite, hakuna email, hakuna YouTube, hakuna satellite, ilikuwa bado. Watu wa Ulaya waliyakataa maneno haya, wakasema kwamba Qur'ani ni kitabu cha kipumbavu. Masafa marefu kama hayo, watu waweze kuzungumza na kuonana, alafu watu wa upande mmoja wanaomba maji au kitu chochote kitolewe kipelekwe upande wa pili. Wakasema ni kitabu cha kipumbavu hicho. Lakini Mwenyezi Mungu anasema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq awalam yakfi birabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Katika surati Fussilat sura 41 aya 53, tutawaonyesha ukweli wa maneno yetu tokea masafa ya mbali. Yatatumika masafa ya mbali kuonyesha ule ukweli wa Uislamu, kuonyesha ukweli wa Qur'ani, kuonyesha ukweli wa unabii wa Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Leo mpira unachezwa Ufaransa, unachezwa Ujerumani, unachezwa Marekani, unachezwa Urusi. Mtu yuko Zanzibar, katika visiwa hivi vya Zanzibar, yupo Unguja, tena na simu tu ya mkononi anauona ule mpira unachezwa na likafungwa goli huko Ufaransa au Marekani au Ujerumani. Mtu yupo Unguja anahamaki, analikataa lile goli lililofungwa huko, kwamba yule mchezaji alikuwa ni offside. Qurani hapa ilikuwa inamuonyesha mwanadamu kwamba utafika mahali ataweza. Hii ni nini? Ni network. Yule mwanafunzi kule chuo kikuu aliniuliza, Shekhe, kwenye Qurani unioneshe habari ya network ya mitandao, unioneshe wapi Qurani ilipotaja. Ndio aya hizi hapa. Watu wa peponi na wa motoni watazungumza na wataonana. Jambo hilo litaanza kuonyeshwa hapa hapa kwanza duniani. Alifanyiki hilo. Kuna operation zile wanafanya, wanaita laparoscopic surgery. Kwa mara ya kwanza ilifanyika, madaktari bingwa walikuwa Marekani, mgonjwa alikuwa Ufaransa. Zile theta zinakuwa kwenye mtandao, vifaa vyote alivyokuwa navyo daktari kule aliko na kule alikokuwa mgonjwa nako kumijengwa vile vile ile theta. Wale madaktari waliokuwa na mgonjwa, yule daktari bingwa au wale madaktari bingwa wanawaona na wanazungumza na hawa madaktari bingwa, yule mgonjwa wanamuona na wale madaktari wanawaona na wanazungumza. Wale waliokuwa na mgonjwa, kazi yao wale madaktari ni kumwandaa na kumlaza kitandani. Wakimaliza wanakaa pembeni. Wale madaktari bingwa wale waliokuwa upande wa pili wanamfanyia operation yule, wanaita laparoscopic surgery. Inafanyika hiyo sasa hivi katika dunia. Kwa mara ya kwanza ilifanyika tarehe 7 mwezi wa 9 2001. Kwa mara ya kwanza mgonjwa alikuwa yupo Ufaransa, madaktari bingwa walikuwa wako Marekani, wakamfanyia operation yule. Sasa hivi ni jambo la kawaida tu. Ikiwa watu wa peponi na wa motoni wataonana na wataombana vitu, pale uwezekano wa kupeana upo, lakini imezuiwa tu. Jambo hili litaonyeshwa kwanza hapa hapa duniani. Hii ni Qurani. Leo watu wanafanya ile telemedicine. Daktari bingwa anahudhuria operation, yuko Mumbai India, mgonjwa yuko Muhimbili Dar es Salaam, anafanyiwa operation. Yule daktari bingwa naye anahudhuria pale kwa njia ya skrini. Hii hapa anakuwa hapasui, anatoa maelekezo tu, anashirikiana na wale, hapo fanya hivi, hapo fanya hivi, hapo fanya hivi. Yanafanyika hayo. Watu wanaendesha dunia kwa kitabu hiki. Aya hizi zote ndio zilikuwa zinazungumzia habari ya network.
Leo watu wanatumia katika dunia, sisi tumesimama pale pale kwenye magomvi.